Benki yetu mwaka jana ilitengeneza faida ya bilioni 44 kabla ya kodi, lakini pia mafanikio mbalimbali. Lakini pia mwaka huu kumekuwa na mwendelezo huo huo ambapo mpaka miezi 7 hii ya kwanza tumeweza kutengeneza faida kabla ya kodi ya takriban bilioni 30. Lakini hii yote imetokana na kwamba tuna wateja ambao ni wazuri na waaminifu ambao wanakopa na wanarejesha mikopo yao. Sasa Kahama pia imeendelea kuwa sehemu muhimu ambayo tunaiangalia kimkakati kutokana na fursa mbalimbali ambazo ziko hapa. Lakini jambo la pili lilikuwa ni kuwaelezea wateja wetu utayari wa kuwahudumia zaidi na tukifocus zaidi kwenye sekta za uzalishaji. Kwa hapa Kahama sote tunajua kuna sekta ya uchumi wa wilaya hii, kuna madini lakini pia kuna kilimo na ufugaji, lakini pamoja na biashara. Kwa hiyo tulikuja kuwaelezea kwamba sisi tuko tayari kuwa support katika sekta hizo hapo, na tunaamini tukiweza kuwa support wakakua zaidi, maanake wanatengeneza nafasi za ajira, lakini pia tunapanua wigo wa serikali kukusanya mapato, na hizi hela zote zinaenda kuwahudumia wananchi wetu moja kwa moja. Kwenye upande wa mazao, Kahama imekuwa ni sehemu ambayo inazalisha zao la tumbaku ambalo ni zao la kimkakati kitaifa, ni zao ambalo linatuingizia pia fedha za kigeni na linatusaidia kwa kweli kuwa na uchumi himilivu. Sisi katika season hii tumeweza kutoa takriban bilioni 10 kwa wakulima. Na kwa kweli ambacho kinatufurahisha ni kwamba msimu umeisha na ile mikopo yote wameirejesha, maana yake wamekuwa ni wateja wazuri. Kwa hiyo ni waahidi wanakahama kwamba tupo vizuri, tumejipanga, tuna ukwasi wa kutosha, tuna mtaji wa kutosha na tuko tayari kuwahudumia katika hizo sekta ambazo nimeziainisha hapo awali. Ni kweli kwamba ili swala la mikopo umiza limekuwa kwa kweli ni jambo ambalo hata serikali pia linaitazama kwa ukaribu sana. Sisi kama TCB kwa kweli tumejipanga. Kama nilivyoeleza pale, mpango mkakati wetu mpya huu ambao tunautekeleza unajikita zaidi kuwasaidia wafanyabiashara wadogo na wakati na kwa vigezo ambavyo ni rafiki, na tunaamini tukifanya hivyo basi itawezesha waje kwenye mfumo rasmi na wataachana sasa na hiyo mikopo umiza. Sisi kwenye upande wa hii mikopo kwa wafanyabiashara wadogo kabisa tunaenda mpaka milioni 70. Na milioni 70 tunachukua dhamana tu ya hata nyumba ambayo haina hati. Kwa hiyo ni masharti kwa kweli mazuri. Na kwa mwaka jana peke yake tumetoa mikopo takriban bilioni 360 kwa wafanyabiashara wadogo na wakati. Na tunaamini hawa ni muhimu sana kwa ukuaji wa uchumi wetu. Sasa hivi hapa nchini katika kila biashara 10, 9 ni biashara ndogo ndogo na za kati, na ndio zinachangia si chini ya asilimia 35 ya ukuaji wa uchumi wetu. Kwa hiyo tunaamini basi kwa kufanya hivyo tutarasimisha zaidi, tutawezesha waweze kukua zaidi, wataajiri watu wengi zaidi, lakini pia tutapanua wigo wa kukusanya kodi na pia kuepukana na hii mikopo umiza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu kuja kupata huduma na TCB Bank. Mabenki yote bidhaa wanazouza ni hizo hizo, lakini kitu ambacho kinaweza kututofautisha ni huduma. Sisi ni benki ya Kitanzania, inamilikiwa na serikali, management wote ni Watanzania. Maana yake sisi uwezo wa kufanya maamuzi kwa haraka zaidi kuliko washindani wetu ni mkubwa. Kwa hiyo tuwahakikishie kwamba tutawapa huduma iliyo bora zaidi, tutakuwa nao karibu, tutawaelewa mahitaji yao na tutawashauri pia. Maana sisi kama benki tunataka kujipambanua kitofauti kidogo, sio kukopesha tu, lakini pia na kumpa ushauri mambo gani ya msingi ayazingatie ili basi hata anavyokuwa basi aweze kukua kwa kasi zaidi.
Kwa jina naitwa Asha Hussein, ni mdau wa TCB Bank kwa miaka 3 mpaka sasa, na imeweza kunisaidia kwa sababu ni mjasiriamali ambaye nahusika na ufugaji kama tulivyosikia.
Katika sekta ya kilimo ni sekta ambayo ilikuwa inachukuliwa kawaida, lakini kupitia TCB Bank wakulima tumeweza kufanya vizuri. Na husika na ufugaji wa kuku wa mayai, kama mnavyojua, mradi ule una riski, lakini kupitia TCB Bank wameweza kutuhakikishia, wameweza kutupatia mikopo, tumeweza kupata semina mbalimbali. Kwa hiyo katika swala zima la biashara sasa hivi hatuishi na kuku bali tunafuga kuku kupitia TCB Bank. Kupitia usiku wa leo nimeweza kujifunza pia kuna namna ambavyo tunaweza tukawekeza kupitia TCB Bank, na nimesikia wamesema wataleta kuna kitu ambacho watafanya kwa ajili ya kuweka pesa na kuweza kupata faida kwa asilimia 15, kitu kama bond. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo maana yake tunaweza kufanya investment ya muda mrefu na baadaye kupata matokeo makubwa zaidi. Na pia tumeona kuna issue ya bima. Kupitia bima watu wengi swala la bima tunachukulia kawaida, lakini kwa mfanyabiashara kuna riski nyingi sana. Kwa hiyo kupitia bima ambazo wanazitoa tunaweza tukafanya biashara kwa uhakika zaidi na kuweza kukua zaidi.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.